Mbio za Kilimanjaro Marathon zimezinduliwa mjini Moshi ambapo wanariadha zaidi ya 7,000 kutoka ndani na nje ya nchi wanatarajiwa kushiriki mashindano hayo yanayotarajiwa kufanyika Februari 28. Mwanamichezo wetu Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Kuzinduliwa kwa mashindano haya ya mbio za Kilimanjaro Marathon ndiyo ishara ya kuanza kwa mashindano hayo ambayo ni mwaka wa 14, huku idadi ya washiriki ikitarajiwa kuongezeka kutoka 6,000 hadi kufikia 8,000. Akizindua mashindano hayo, mkuu wa wilaya ya Moshi Novatus Makunga amewataka wanariadha wa Tanzania pamoja na viongozi wao kujiandaa katika kuhakikisha wanachukua medali.
Toa rai kwenu pia kutangaza mkoa huu na pia wilaya ya Moshi kitalii kupitia mbio hizi ili tuongeze fursa za ajira, lakini pia mji unapojaa watu hata mzunguko wa kibiashara pia unakuwa mkubwa.
Kwa upande wake, meneja mauzo wa TBL katika mikoa ya Kilimanjaro na Tanga, Richard Temba, amesema kampuni yake imetenga kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya mashindano hayo.
Serikali pia tunaiomba pia iweke mkono wake kwenye hii event kwa sababu hii event inaenda ikikua na inaenda ikileta tija katika mkoa wetu pamoja kiuchumi na mandhari na kuonekana zaidi kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Nao wadau wa mbio za Kilimanjaro Marathon wakazungumzia maandalizi ya mashindano hayo.
Mwamko naweza nikasema ni mkubwa sana, kama nilivyosema hapo mwanzoni, watu wengi walikuwa wanapenda kuja, lakini walikuwa hawana uwezo wa kuweza kuja hapa kwa sababu hawana usafiri, hawana chakula. Kwa hiyo kwa mwaka huu ambapo tuna provide chakula, malazi pamoja na usafiri, tuna uhakika kwamba watu wengi zaidi watajitokeza.
Kwa kwetu kwa kweli ni kwa sababu tunaamini kwamba riadha ni mchezo unaopendwa sana na Watanzania wengi, lakini pia ni chanzo cha ajira kwa vijana.
Nikiripoti kutoka Moshi ni mwana michezo wako Sauda Shimbo wa TBC.